Ee Mungu wangu, kwa nini mimi nilifanya vile? Kwa nini nilikuwa mjinga tena mpumbavu kiasi kikubwa vile? Ujinga niliofanya kwa kipindi hicho, kwa nini? Ah, Ee Mungu, nisaidie, naomba unisamehe pia. Nimetoa mimba nyingi, nimeharibu sasa hivi kizazi changu. Nitaonekanaje kama mwanamke sasa kwenye jamii? Heshima ya mwanamke kwenye jamii ni nini sasa? Kwa nini? Kwa nini nilifanya vile? Oh, mamangu aliniambia, dadangu ndo alikuwa akinishauri kila wakati. Hakuna chochote ambacho alinificha, aliniambia vyote na alinipa mfumo mzima wa maisha. Sasa hivi nimebakia, yani sijui nimebakia na nini. Nimeharibu hatima nzima ya maisha yangu. Nimeharibu system nzima ya maisha yangu mimi Jalini. Hui. Sijui nakuwa rafiki wa nani, adui wa nani, sijui. Sijakibeba wala kukifanyia kazi nilichopewa na ndugu zangu. Leo inanigharimu na ninakuja kujua muda ukiwa umeshaenda. Hakuna nilichobakisha tena. Nimepoteza. Nimepoteza jamani mimi ui. Mungu wangu. Nimebaki tu kusema Mungu. Nimekuwa mfano mbaya kwenye familia, jamii, hata kwa kila mmoja hapo. Nimekuwa mfano mbaya, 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 mbaya. Najihisi aibu na dhambi zangu. Ewe Mungu pekee wewe ndio unayejua. Ila sijui tena kama naweza. Siwezi. Siwezi tena mimi, Mungu wangu. Naihukumu nafsi yangu. Najihukumu mimi mwenyewe. E Mungu wangu, nionyeshe njia, nisamehe.